Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kiukweli huu ugomvi wa MWIJAKU, NANDY pamoja na Zuchu ni mrefu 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 sana, yaani historia yake ni ndefu mno. Nimetoka kukuletea kilichotokea kati ya NANDY na MWIJAKU. Wameshindana nini mpaka wakaamua kuvujishana hayo mambo ya Zuchu na nini na vitu kama hivyo. Mwanadada Mange Kimambi ameamua kuelezea kwa kina kwamba bwana, ilikuwaje mpaka NANDY inaonekana kuna voice zake ambazo zinasambaa akitaka kumchafua Zuchu. Na sasa hivi bwana, hapa tena kuna story sasa kwamba nini ambacho kilitokea mpaka MWIJAKU akavujisha hizo voice za NANDY na kusema kwamba eti yeye NANDY alitaka kumpa milioni 1.8 akakataa kwa lengo la mchafue Zuchu. Nini kimetokea? Ndo hiki hapa hivi sasa, ambapo hapa bwana kuna huu ujumbe wa MWIJAKU hapa aliweza kumtumia NANDY, na vile vile huu ujumbe pia akaupeleka kwenye grupu la NANDY Festival, akalipeleka pia kwenye grupu la harusi ya NANDY, ambapo huu ujumbe wa MWIJAKU ulikuwa ni hivi: nimefanikiwa kukuingizia sponsor. Sasa unaniona mimi ni msumbufu na unaanza kunipangia maamuzi yako. Anasema kwenye hela yangu ambayo ni haki yangu kwa makubaliano yetu. Nikwambie kitu, mie sidhulumiki hata siku moja. Sijui hizo kampuni au connection, hujui hizo kampuni au connection niliwezaje kuwa karibu nazo na niliwezaje kufanya nao kazi mpaka wananiamini na wameamua kukupa pesa. Anasema kwamba nikwambie kitu, mimi sizulumiki hata kidogo, hata siku moja. Nikishindwa kudai haki yangu na kupata changu kawaida, nitajua natumia njia gani ili kupata hela yangu. Anasema walai hata kurogana tutarogana. Anasema spendi upumbavu kwenye hela, na wakati mwanzo nilikuwa na kusisitiza pesa utoe. Anasema ndio maana kila msanii uliyefanya naye kazi analalamika kuhusu pesa, na nilikwambia sitaki usumbufu, maana niliyajua haya. Anasema unaniona mimi msumbufu kwenye pesa ambayo ni haki yangu, nikwambie tu mie sio fara kabisa. Huu ni ujumbe ambao MWIJAKU alikuwa anamtumia NANDY. Sasa hiyo pesa ni pesa gani? Ndo sasa hapa Mange Kimambi ameweza kuelezea kwamba hiyo pesa ambayo anamdai MWIJAKU anamdai NANDY ni pesa gani? MWIJAKU anasema hivi, Mange Kimambi anasema hivi, chanzo cha ugomvi wa NANDY na MWIJAKU ni hiki hapa. Haya bwana, je, nini kimetokea nyuma pazia mpaka MWIJAKU akaamua kumzushia NANDY issue kama hizo za kwamba eti anamchafua Zuchu? Anasema wana ugomvi wa hela za NANDY Festival. Anasema kwamba hela ambazo zilitolewa na sponsor na kuingia kwenye akaunti ya NANDY siku ya send off ya NANDY. Anasema sasa NANDY alikuwa anatafuta sponsor mkuu wa NANDY Festival, akaongea na MWIJAKU. MWIJAKU akamwambia kuna mtu najua anaweza kusponsor, nitakupa namba yake. NANDY akamwambia kwa vile wewe ndo rafiki yako, naomba uongee naye wewe. MWIJAKU akamwambia NANDY hapana, ongea naye mwenyewe. Akampa namba ya simu. Pay attention hapa. Anasema kwamba MWIJAKU katoa namba ya simu, maana balaa lote ili mpaka kufika kwa kina Zuchu ni sababu MWIJAKU alimpa NANDY namba ya simu ya sponsor wa NANDY Festival. Anasema sasa NANDY akampigia sponsor simu, wakapanga kuonana Lamada Hoteli. Siku ya mkutano NANDY akambeba MWIJAKU bila kumwambia sponsor kuwa anaenda na MWIJAKU pale. Alimwambia sponsor ataenda na meneja wake na timu yake. Sponsor alipofika eneo la tukio akamkuta MWIJAKU pale. MWIJAKU akamfuata sponsor akaanza kuongea naye kabla ya NANDY hajafika. Anasema NANDY alichelewa kufika. NANDY alipofika Lamada, sponsor akamtext, tuongee pembeni mimi na wewe bila MWIJAKU. Basi sponsor akamwacha MWIJAKU akashuka chini kuongea na NANDY. Wakaongea biashara wakaelewana, ila sponsor akamwambia huyu MWIJAKU mimi nishambroko kabisa sababu ya issue zake. Leo naongea naye hapa baada ya muda mrefu sana, na sitaki kabisa uhusiane kwamba ahusiane na mimi wala hizi biashara.
Anasema ila NANDY akaona hii itamletea matatizo kwa MWIJAKU, so akamwambia sponsor, naomba ukaongea na MWIJAKU tulichokiongea ili na mimi nikimwambia niamini, asione kuna kitu namficha. Basi sponsor akamaliza kuongea na NANDY akarudi juu aliko MWIJAKU alikokuwa bado anamsubiria, wakamaliza wamalize mazungumzo yao. Anasema sponsor akamwambia akakubali kumsponsor NANDY, amekubali kumsponsor NANDY kwenye NANDY Festival na kuwa main sponsor. Anasema mpaka hapo bado NANDY na MWIJAKU hawana makubaliano yoyote yale ya kwamba watalipana nini, ila automatically binadamu unakuwa unaelewa kuwa mtu akikupa namba ya simu ukipata chochote inabidi umtoe. Sasa baada ya mkutano ikawa balaa. Anasema MWIJAKU anamdai NANDY pesa, anamwambia kwamba NANDY anamwambia pesa haijatoka bado. Sasa ile siku ya NANDY akafanya press ya NANDY Festival, kavaa suti ya pink. Ndo siku ugomvi ulipoanza na MWIJAKU. Mke wa MWIJAKU anafanya kazi kwenye hii kampuni ya huyu sponsor aliye sponsor NANDY Festival, na yeye akawa anampa mwanaume wake information zote za pesa anazopewa NANDY na kampuni. Anasema yani anampa kiasi gani na pesa zinatoka lini. Anasema so ile siku ya press ndo MWIJAKU akamwambia NANDY, najua umepewa milioni 60 na sponsor, nipe milioni 10. Anasema NANDY akamwambia yes, tumekubali kwamba yes wamekubali kutoa milioni 60 ila wametuma milioni 50. Hizo 10 wamesema baadaye after event, na hata hizo milioni 50 bado hazijaingia kwenye akaunti yangu ya benki. We MWIJAKU akamwambia hapana, kampuni ishakutumia pesa. Maana kule mke wake sana anamwambia kila kitu MWIJAKU kuwa wao wameshamtumia NANDY hizo pesa. Anasema ile siku ya send off ya NANDY ndo sasa MWIJAKU akawa anamtumia NANDY na anamtumia NANDY na voice note, anasema pesa zimeingia kwenye akaunti yako milioni 50, mimi najua. NANDY akicheki bado. Finally pesa zikawa zimeingia kesho yake baada ya send off. Milioni 50 pesa kuingia tu kwa NANDY, akaanza kulipa wasanii advance za kuperform na kulipa vitu vingine. Anasema akamtumia MWIJAKU evidence na mahesabu ya pesa zote zile milioni 50 zilipoishia na alivyolipa wasanii pamoja na advance, na bado wanamdai wengine. Anasema yani hapo kaspendi almost milioni 50 yote kulipa wasanii. Akamwambia MWIJAKU, siwezi kukupa milioni 10 maana sina, naomba nikupe milioni 3 nitoe mfukoni mwangu mwenyewe nikupe milioni 3. We ndo ugomvi wao ulipoanzia. Anasema kwamba NANDY kutaka kumpa MWIJAKU milioni 3 huku yeye anataka milioni 10. Anasema kwamba ametumiwa miamala yote NANDY aliyotumia na wasanii, lakini MWIJAKU hataki, anataka milioni 10. Ndo hiyo voice note hapo, mnamsikia analilia milioni 10 kwa ajili ya kutoa namba ya simu ya sponsor wa NANDY. Anasema baadaye ndo akapunguza from milioni 10 akataka milioni 5 ambayo ni asilimia 10 ya milioni 50. Akasema nataka asilimia 10 ni lazima, hata kama hawajaandikishana. Mpare naye amekomaa, anataka kumpa milioni 3 na hiyo milioni 3 yenyewe anaitoa nje ya milioni 50 aliyoipata, maana hiyo milioni 50 yote ameishia kulipa kina Alikiba, kina Whozu na wasanii wengine. Mpaka siku ya harusi wanarushiana maneno nyuma ya pazia. NANDY akamwambia subiri harusi ishe, naenda benki kutoa pesa yako na kupa. MWIJAKU alivyosikia hivyo akajua anapewa milioni 5. Jumatatu akatafuta mtu akatafutwa kwamba Jumatatu akatafutwa na mtu wa NANDY. MWIJAKU sasa huyo anaambiwa na mzigo wako kutoka kwa NANDY na hizo chati. Sasa MWIJAKU akaambiwa milioni 3 ndo akawa moto zaidi. Anasema ndo hizo chati mnaona, akawa anakataa milioni 3 kwa sababu kuna chati hapa ambazo zinaonesha mtu wa NANDY anaenda kumpelekea MWIJAKU pesa, anaambiwa umeniletea shilingi ngapi? Anasema milioni 3, akakataa. Akasema kama mnavyoona comment, MWIJAKU alianza kumtishia NANDY kuwa atatoa pesa kwa njia yoyote ile, hata kumroga atarogana. Alivyoona Mpale atikisike na vitisho vya kurogwa na kufanya chochote basi amekomaa kutoa milioni 3. Ndo leo akaamua kumzushia balaa la Zuchu ili aogope atoe pesa. Anasema ila hata baada ya hili la Zuchu, Mpare bado kakomaa, yeye hataki kutoa, anampa milioni 3 only. Sasa sijui MWIJAKU atakuja na lipi lingine la kumtia NANDY jamba jamba ili ampe hiyo milioni 5 NANDY Festival. Sasa naomba mjiulize kitu hapa. NANDY na MWIJAKU wanataka kutoana macho kwa ajili ya milioni 2 tu.
Milioni 2 tu, anasema yes, maana MWIJAKU ameshuka mpaka milioni 5 na NANDY yuko tayari